Mtu wa Mara, mtu ya damu ya Mara. Damu ya Mara ni ya kijani. Damu ya Mara ni oji.
Ndio.
Alafu mimi
Ngoja tusimamie hapo hapo. Sasa tunataka tuzungumze mpira. Nataka kwa Wamara wana lugha yao. Pengine sasa unatakiwa uongee kilugha cha Mara. Huu mchezo jana kwa Mara umeonaje?
Mura, ebatebiga omchezo werenge icho. Tobatandika magori abere sasigo batebi baracha hano tobatemi saba. Hapa tunapiga wiki nzima hapa. Hapa tunapiga wiki nzima kwa sababu wote hawanielewi hapa Kiruga nachokiongea. Tunawapiga wiki nzima. Mimi niwaambieni hivi. Mimi wanayanga wenzangu, mimi nawapigieni makofi sawa. Lakini tunakuja wiki nzima hapa tunago kwa sababu tulishaona hao ni wadhaifu. Na kombe lazima tulibebe, nyumbani tunabeba na nje tunabeba kwa sababu nishasema hii ndio Yanga ya kimataifa.
Bwana, hii ndio Yanga ya kimataifa. Umesikia mashabiki wakizungumza hapa, ni mengi, na hapa ni katika jiji la Mwanza. Super TV tumetua kabisa moja kwa moja katika jiji la Mwanza. Tunazungumza na wewe shabiki wa Da Young Africans. Bwana, hawa ni mashabiki wakitoa tambo zao kuhusiana na mchezo wenyewe. Bwana, ndugu yangu, yani kila nikitaka kumaliza naambiwa mchukue huyu ni shabiki. Wewe shabiki wa timu gani?
Wa Young Africans.
Shabiki wa Yanga.
Yes.
Kwa haraka haraka, furaha yako ni ipi kupokea ushindi wa jana?
Kwa haraka haraka. Furaha yangu kuchukua ushindi wa jana kutoka ugenini, ina maana inakuwa ni mara ya tatu sasa.
Ndio.
Yanga wamekuwa na mazoea hayo hayo. Sawa. Yaani kuacha kufungwa hapa nyumbani wafungwe, lakini kule ugenini wanashinda. Shida inakuwa wapi labda? Kwa wageni kuwa na wasiwasi au wenyeji kuwa na wasiwasi hiyo timu. Mimi nafikiri sawa, Yanga ya sasa hivi kweli tumeshaungana pamoja sasa.
Ndio.
Timu yetu tuisupport kwenda mbele, sawa. Mimi nafikiri timu imeshafikia sasa wakati sasa kwenye level ya kimataifa.
Ndio.
Sawa. Level ya kimataifa tayari imeshaonekana. Sawa. Mimi yoyote mimi nafikiri atakaye kuja wa nje awe ndani, tunachukua ushindi.
Nikushukuru sana. Neno gani lako la mwisho kuambia uongozi wa Young Africans?
Neno langu la mwisho ni kwamba tukae tushirikiane pamoja, tuisukume timu yetu mbele kama tulivyoanza safari na tutaishia huko huko tunakoenda.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Bwana, tumalize mtazamaji wa Super TV, ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, ama unapenda kuniita beki ya mpira. Hapa ni katika jiji la Mwanza na hapa ni maeneo ya stendi. Tunazungumza na mashabiki wa Young Africans. Wao wanaozungumziaje ushindi wa jana? Tumezisikia tambo ni nyingi, lakini kwa Mkapa dakika 90 za mchezo zitakwenda kuamua. Kocha wa mifumo Nasreddine Nabi, saruti kwake zikiwa ni nyingi sana kutoka jiji la Mwanza, na wengi wakiushukuru uongozi wa Young Africans kwamba wameleta kitu kikubwa. Hii ni Super TV inazungumza na shabiki wa Young Africans. Ni mimi Juma maarufu, tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye. Kikubwa tu usiache kusubscribe Super TV, izungumze na shabiki wa Young Africans popote ulipo Tanzania.